Naam, uhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na kama unavyoweza kushuhudia ripota wa serikali, nimeshaweza kuwasili mtaa huu kuja kuchukua matukio ya kishenzi kishenzi. Watu wote ambao wanakuwa wanaikosea serikali wanafanya vitu vya hovyo hovyo. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuwanyoosha na kufanya mambo mengine yazidi kwenda sawa. Na moja kwa moja kuna kijana ambaye nimekuja kumtembelea hapa. Huyu kijana ni mshenzi, tunataka tujue mambo yote ambayo anayafanya, ushenzi wote anaofanya, na kama ripota wa serikali siogopi lolote, na nikuibie tu siri, siogopi lolote. Na hapa niko live bila chenga, na mtu akinichanganya namlatua makofi live kabisa. Moja kwa moja hapa ndo kwake. Kwa hiyo tumekuja hapa tuweze kujua ushenzi anaofanya na namna gani anavyoweza kuidharau serikali. Umeona bana, naona kama odi. Mtazamaji, nikuibie tu siri, hapa ndo kwa bwana mkubwa ambapo anakaa huyo, anajiita ni msanii, kumbe ni mshenzi, hana usanii wowote, na hapa alipo ni mwizi na hana maajabu yoyote. Kwa hiyo odi odi. Ehe, umeona bwana mkubwa, bwana mkubwa yupo, kumbe lipo. Nilijua ameweza kuikimbia serikali, kumbe yupo bwana mkubwa. Kama unavyoweza kumuona kofia lake hilo, ana kofia kubwa kama bakuli la uji wa jela. Kwa hiyo bwana, mtazamaji, tuko pameanza kuchangamka. Mambo vipi kaka?
Poa, shwari.
Nimekupigia nimeona upokee, nikasema ngoja nikufate moja kwa moja hapa nyumbani ili tuweze kupiga mastori na tujue mambo yote ambayo yanaendelea. Kwanza kuna watu wanakuangalia kwa mara ya kwanza. Hem, tutajie jina lako, unaitwa nani?
Mi naitwa annex14, annex14 ndo naitwa.
Annex 14.
Ya, ndo naitwa hivyo jina.
Umeona amesema anaitwa Evelina, jina lake hilo la ukoo amesema
Kaka nisikilize, mimi naitwa Annex. Mimi naitwa Annex.
Annex.
Annex 14, Annex 14.
Umeona amezidi kukazia, anasema anaitwa Evelina Mgaya, anaitwa Evelina Mgaya, ameweza kuzaliwa huko Sumbawanga.
Kaka, wewe kwanza ni mtu gani kwanza? Wewe ni mtu gani kwanza? Mbona kwanza asubuhi asubuhi?
Anaanza kuihoji serikali, anaanza kuihoji serikali tena, anaanza kuikosoa serikali kwa maana ya kwamba haijui serikali maana yake. Bwana mkubwa, kwanza Annex 14, Annex 14, si ndio?
Annex 14, ya hapo ndo
Kama nimeshawahi kuliona hilo jina YouTube, unajihusisha na wewe unajihusisha na issue gani?
Mimi ni comedian.
Comedian.
Yani ya, nacheza filamu pia na comedy napiga.
Umeona amesema kazi yake kubwa ni kuuza maboga vijijini, anauza maboga na mihogo, ameuza maboga, magimbi pamoja na machungwa yale ya wizi. Kwa hiyo anafanya biashara za wizi huyu bwana mkubwa.
Oya, kama umekosa la kufanya nenda bana. Mimi nimekupisha kule, kama unataka kuangalia wengine nenda huko.
Hamna, basi tunaongea vitu vya kawaida. Bana wewe kazi yako kubwa ni ipi? Maanake tunashindwa kukuelewa, alafu serikali inashindwa kukuelewa, alafu wewe mtandaoni unakuwa unatangaza kwamba unafundisha namna ya kulima kilimo cha bange. Sasa wewe serikali imeniagiza.
Oya. Bangi nani analima bangi bro? Nani analima bangi? Mbona sikuelewi?
Anaanza kumpiga ripota wa serikali, anampiga ripota wa serikali.
Ripota gani kanyoa hivi hivi? Ripota gani kanyoa hivi?
Pameanza kuchangamka mtazamaji, pameanza kuchangamka na nitamlatua mtu makofi live bila chenga.
Oya, na wewe mwenye kamera kwanza kata, unajua?
Usikate kameramani, hatuogopi lolote, na hapa tuko live bila chenga na nitaenda kumlatua mtu makofi live bila chenga. Bwana mkubwa, siogopi lolote, na hapa ulipo ninaweza nikakuchukua tukaenda wote serikalini. Wewe bwana mkubwa, tumepata taarifa kwamba unauza bange pamoja na mirungi, na humo ndani tumeona kabisa.
Bro, ngoja kwanza. Umetumwa na nani kwanza? Mimi siku unajua hapa na heshima zangu. Unaona mimi na heshima zangu.
Kwa serikali imetumwa, serikali imetumwa. Maanake umeona mtazamaji amesema haogopi jeshi la polisi, amesema hata sasa hivi wakija yuko vizuri anaweza kazichapa nao na mpaka akawapiga mpaka wakamkimbia.
Bro,
Umeona bwana, linakaa chini maanake linajiamini, maanake ana raha zote, na mimi siogopi lolote.
hivi wewe una tatizo gani wewe? Wewe una tatizo gani? Mbona una kwanza asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu afu dakika za mwisho sikuelewi.
Haya, ngoja kwanza. Haya, wewe uuzi bangi wewe?
Kwanza bangi kiufupi sikia bro, sikia. Mimi bangi sivuti, unaona?
Yeah.
Sigara sivuti, pombe sivuti. Nitaanzia kuziuza vipi?
Ehe, umeona. Haya, sasa serikali wanakuangalia sasa hivi. Nataka ujitetee, uongee mbele, yani uongee, haya wewe unafanya kazi gani ambayo tunakuona unazurura, una hela, una maisha mazuri na unakaa nyumba nzuri. Unafanya kazi gani ambayo inakufanya wewe maisha yako yaendelee? Unafanya kazi gani?
Bro, nisikilize hapo ndo naanza kuongea point. Kama umekuja kwenye ripota kwenye nyumba za watu, uliza maswali kama hayo. Mtu akujibu sio nafika na kurupuka bangi bangi nani anakuta anauza bangi sasa.
Haya sawa. Unafanya kazi gani? Haya, unafanya kazi gani?
Mimi nacheza filamu, nimekwambia before. Nacheza filamu pia nacheza comedy. Na kwenye mtandao kwenye YouTube nipo vizuri sana. Semi kwamba namna gani mimi kwenye YouTube natembeza vizuri, kazi zangu zinaenda vizuri. Mimi platform zangu zinazopatikana kwa sasa kuna TikTok, kuna YouTube na pia kuna Instagram nimefungua tu, kwamba nimefungua bado ni changa watu wakanifollow pale. Na pia kuna Kuna Facebook. Kwa hiyo ukienda moja kwa moja hadi kwenye mjini YouTube utaandika jina la Annex 14 Comedy, yani Annex 14 Comedy.
Annex 14 Comedy.
Yeah, utazipata zote. Ukisha subscribe zote zinakuja pale. Utaziona uone kazi zinazotoka mjini.
Haya, ngoja mtazamaji, mnaenda pale YouTube andika Annex
Annex 14, Annex 14.
Annex 14 Comedy.
Yeah. Yeah.
Andika, alafu kama huyu bwana hatangazi biashara za kuuza bange, uweke comment pale chini. Alafu hakikisha una subscribe. Kwani una uhakika kule hakuna video chafu chafu za kuikosea serikali?
Bro, mimi sina video chafu chafu, ndio maana nakwambia
Haya. Instagram unapatikana kwa jina gani?
Annex 14 hiyo.
TikTok Chief Annex.
Chief Annex. Chief.
Annex.
Yeah.
Haya, tunakuja Facebook
Facebook page Annex 14.
Annex 14.
Yeah.
Mtazamaji, kama ulivyoona tuko na bwana mkubwa Annex 14 leo na anafanya vizuri, anafanya vizuri. Mwenyewe nimeangalia kazi zake hapa, kameramani ameweza kunionyesha anafanya kazi nzuri na kubwa sana, na ni kama bahati tumeweza kumpata huyu bwana mkubwa, ni mtu mkubwa tumeweza kumpata na ameweza kunipokea bana. Hii ndio nyumba yake na anaweza maisha yake kidogo yamekaa vizuri kabisa na ameweza kuchekelea, ameweza kufurahika kweli kweli. Na jambo la mwisho bwana mkubwa la kuambia mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi,
Waka subscribe. Nahitaji support, waka subscribe ni support basi. Sababu kuna kazi nyingi ambazo naelekea kuzitoa soon.
au sio?
Kwa mtu akisubscribe mizigo inakuja yote kama mvua, yani kama mvua huu mwaka.
Na unaahidi nini baada ya kusubscribe? Maana watu wanategemea kazi, kazi inakuja au ndo unapoa tena,
Mimi naamini kuna kazi ndio maana nimeomba hivyo wakasubscribe kwa sababu kazi zinazokuja ni za kusimamisha dunia.
au sio?
Kwa mtu atangulie kabisa, atangulie kwa sababu kuna muda fulani kwenye subscribe nitafunga watu wa subscribe.
Wasubscribe.
Wasubscribe.
Ehe, kwa hiyo na mimi nikwambie, serikali tutaendelea kukufuatilia na ukitoa kazi nyingine hemu uje uripoti hapa serikalini ili kusudi watu wajue kweli kazi nyingine zinaenda, na mimi kama ripota wa serikali nithibitishe kwamba bwana mkubwa kazi zinaenda na anaendelea kufanya vizuri. Bwana mkubwa, kwanza kuna watu wengine wanatamani huyu jamaa labda nimshirikishe kwenye kazi yangu. Hiyo issue inawezekana?
Yeah, mimi niko free sana ukitaka.
Na kama kuna mtu anakuangalia, wasanii wengi wanakuangalia hapa bana, mimi nataka huyu jamaa aje akae kwenye kipengele fulani, muonekano wake anataka akae kwenye kipengele fulani kwa haraka haraka, mtu anaweza akakuelewa. Maana watu wengi masuala kwanza kukuDM unakuja kujibu baada ya wiki mbili, watu hawataki. Kwa hiyo anatamani akupigie simu moja kwa moja, hem tukope shavu, hem taja namba yako chapu hapo.
Yeah.
Mtu anataka biashara, anataka tangazo, anataka nini, hem look up.
Namba okay. Namba yangu ni 0699481363.
Au sio? Mtazamaji, kama unavyoona namba inapita kwenye skrini yako, andika namba, mcheki Annex 14, unaweza kupiga naye story, mwisho wa siku ukapiga tangazo, mwisho wa siku mambo yakakaa fresh. Umeona, jina langu naitwa Lupyana Classic, ni ripota wa serikali. Tulikuwa na Annex 14 kwa siku ya leo, tutakuwa naye siku nyingine hapa, bado nitaendelea kumfuatilia. Asante, bye bye.
Asante sana.